Kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mpanda mkoani Katavi haijaridhishwa na kasi ya ujenzi wa mradi wa maji wa miji 28 unaotekelezwa ndani ya wilaya hiyo ambao unadaiwa kutatua changamoto ya maji kwa asilimia 100 pindi utakapokamilika.
Kwa miezi 9 hii wanapaswa kuwa wamefikia kiasi gani cha kazi hii inayofanyika?
Schedule of work wameitoa, lakini haijakuwa direct kuonyesha kwamba mpaka hapa tunatakiwa tuwe tumefikia asilimia ngapi ya kazi, lakini walishaitoa. Lakini kutokana na kwamba walivyokuwa wanapishana, yani kazi ilivyochelewa kuanza, ukiangalia ile time na schedule yao inatofautiana na sasa hivi tulipo.
Hayo yamebainika katika ziara ya kamati hiyo ambayo ilianza kwa kutembelea eneo linalopokea maji kutoka katika chanzo cha maji cha Chui kisha kuyasambaza katika kata tano za manispaa ya Mpanda. Baada ya hapo, msafara huo ulielekea katika mradi wa maji wa miji 28 na baada ya kufika haukuridhishwa na kasi ya ujenzi wa mradi huo na kupelekea mwenyekiti wa CCM wilaya ya Mpanda Joseph Lwamba kutoa maagizo kwa mamlaka husika kuhakikisha wanasimamia kikamilifu, huku mkuu wa wilaya ya Mpanda Jamila Yusufu akieleza jinsi alivyotishia kuwaweka ndani wakandarasi wanaotekeleza mradi huo.
Nani yuko responsible kuhakikisha wanakuwepo hapa?
Meneja ufundi Yuko likizo.
Yuko wapi? Kama hayuko likizo, ofisi ipo.
Ndio.
Nani anakuwepo?
Sisi.
Yaani badala yake anayepaswa kuwasimamia wawepo hapa site nani? Kwa sababu hii yote wameanza kujenga juzi baada ya DC kuwaambia nitawaweka ndani, ndio wameanza kujenga juzi. Lakini wamekwisha lipo hela ya mradi huu. Na ukiangalia hakuna nani miundombinu hapa. Hatuendi kwenye uhalisia. Vinavyoweza kufanya kazi hapa viko hapa. Hamna. Hakikisheni huu mradi unakwenda kwa fedha waliokushapewa. Lakini tutamjulisha waziri leo leo juu ya hili. Hatuwezi kuendelea namna hii. Na tutampigia katibu mkuu kumweleza fedha zimekuja huku hazifanyi kazi na fedha watu wamekushalipa. Let be straight. Watu wanahitaji maji, sio bla bla hivi. Hawa na mradi, hela hizi hapo tutakuwa nafanya kazi kwingine.
Kwa taratibu za huu mradi, huyu mkandarasi hawezi kujenga bila mshauri kupitisha.
Consultant ambaye ni huyu hapa.
Sasa hicho, Mheshimiwa Mwenyekiti, ndio kile ambacho nilisema, nilifikia mahali nikamwambia nawaweka ndani mpaka huu mradi ukamiliki kwa sababu fedha wameshalipwa nyingi. Baada ya hapo ndo walikuja hapa wote wawili na tukagundua kumbe hakukuwa na mawasiliano ya karibu kati ya mshauri mwenyewe na mkandarasi.
Kaimu mkurugenzi wa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Mpanda, Rehema Nelson, amesema mradi huo utagharimu kiasi cha shilingi bilioni 22.8 na utawanufaisha wakazi wote wa manispaa ya Mpanda.
Gharama ya mradi huu ni bilioni 22.8. Idadi ya wanufaika ni wakazi wote wa manispaa ya Mpanda. Muda wa utekelezaji ni miezi 30. Umeanza tokea tarehe 11 mwezi wa 4 mpaka tarehe 11 mwezi wa 10 2025. Kukamilika kwa mradi huu utaongeza uzalishaji wa maji kutoka lita 6,636,000 hadi kufika lita milioni 18,636,000 kwa siku. Ongezeko hili la uzalishaji maji litakidhi mahitaji ya maji kwa zaidi ya asilimia 100.
Mbali na hilo, pia kamati hiyo ilitembelea na kukagua ukarabati wa majengo katika hospitali ya manispaa ya Mpanda pamoja na ujenzi wa zahanati ya Makanyagio, ambapo ziara hiyo ilienda sambamba na kukabidhi gari la kubebea wagonjwa katika hospitali hiyo. Neema Huseni, Nipashe Digital.